County Assembly ya Nyeri, kwa sababu pia anajuana na Karish, kwa sababu Karish aliingia zamani. Mheshimiwa
John Kaguchia.
John Kaguchia, member for Mukurweini.
Harambee! Harambee! Wacha niwaambie kitu. Ile siku Bwana Ruku alikuwa anapatiana barua yake ya resignation, ile siku alikuwa bunge akipatiana speech yake ya mwisho, tulikuwa tumekaa na yeye kwa bunge. Akaniuliza, "Kaguchia, am I doing the right thing?" Aliniuliza hivyo. Akaniuliza, nafanya jambo la maana kuresign kama MP? Nikamuuliza, "Mkunji, niangalie kwa macho. Yaani wewe ni MP umechaguliwa na watu wa Mbeere North ama wewe ni MP wa Ruto? Mnashika hiyo?" Nikamuuliza, unataka kuacha kazi ya watu ambao umechaguliwa na wao na hawajamaliza na wewe miaka 5, uende uchukue kazi ya William Ruto ya kupointiwa, ya kuselektiwa? Akaniambia, "Are you serious?" Nikamwambia, "Ruku, tumia akili bwana, tumia akili, tumia akili, usiache watu wako walikuchagua, usiwaache." Mimi nataka kuwaambia hapa siku ya leo, kwa sababu huyu jamaa wetu Karish atachaguliwa, hapo ndio Ruku atakuja kuelewa kumbe ni makosa sana kutochukua kazi ya raia ambao walikuchagua, unapotea kwa njia. Tutachagua Karish, tutamchagua Karish, tuko na Karish kwa sababu huyu Ruku sasa yeye amekuwa mbunge wa Ruto, anataka kutuletea Muthendeko na yeye pia akuwe mbunge wake. Sisi tunataka mbunge wa Ruto ama mbunge wetu, tumejichagulia sisi. Mbunge wetu ama mbunge wa Ruto. Na sasa kwa sababu Ruto inaonekana siku hizi anatubeba kama mandazi sisi, anatuletea Muthendeko kutoka kule Mombasa ati akuwe mbunge wake hapa kwetu. Hiyo tumekataa. Huyu pia rais ameanza kutukana viongozi wetu. Anamuita Riggy G ya kwamba hana akili. Riggy G anakaa mtu hana akili? Mimi nataka kuuliza Rais William Ruto, unasema Riggy G hana akili, yet Riggy G akikuja hapa siku 10 unamtuma Soprano yule mtu wako wa mkono akuja hapa siku 10. Nani hana akili? Wakati Riggy G ameingia hapa anaenda kwa manyumba akikunywa chai mapema mapema mapema. Sasa na wewe unaambia huyo Soprano mtu wako wa mkono hata yeye aanze kwenda kunywa chai chai kwa watu nyumbani. Sasa nani hana akili kati yao wawili? Wakati Soprano anakuja hapa, mtu wako wa mkono anashindwa kufanya mikutano yake, unamwambia Riggy G akifanya yake na wewe unanyemelea baada yake unafanya yako hapo. Sasa nani hana akili kati ya Riggy G na William Ruto? Sasa huyu William Ruto wetu rais na akili yake kubwa, kwa nini amebomoa afya katika nchi yetu ya Kenya? Kwa nini anasema NHIF tulikuwa tunalipa kwa mwezi, sasa anasema tulipe mwaka? Nani hana akili hapa? Sasa kwa hii akili yake kubwa, kwa nini anasema January ikifika masomo itaongezewa bei? Anasema yule mtu ambaye anasoma day school ataongezewa 10,000 kila term ya kulipa. Yule ako katika boarding anaongezewa 23 shillings ikifika 23,000 hii Januari. Kati ya Ruto na Riggy G, nani kweli hana akili? Nani hana akili? Kanini wewe William Ruto, wakati umeingia kiti, kwa hiyo akili yako kubwa umetoa ile SHA ilikuwa inasaidia wamama kujifungua kule kwa hospitali, ilikuwa inawapatia ile inaitwa nini? Linda Mama. Sasa mbona umetoa hiyo kwa hiyo akili yako kubwa? Nani ana akili kati ya wawili? Sisi mambo ya Muthendeko tumekataa. Kataka. Harambee! Harambee! Huyu Karish akifika bunge, sisi tunashika yeye mkono, tunamuonyesha vile kazi inafanywa kutumikia watu wako, na huyu Karish atafaulu. Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Kaguchia. Wacheni sasa tusikie sauti ya mama. Musikie vile Moi alionyeshwa kule Kipipiri, alipewa pilipili. Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Harambee! Andũ a Mbeere North, atĩ haha hetagwo atĩa? Ka? Na tiho mũkũhũgia Ruto. Sasa mimi ndiye mbunge wa hapo Kipipiri. Kule tuliojesha Moi pilipili.
Tukireherwo itingĩ cia thitima, tũgĩthondekerwo matinga atĩ nĩ tũgũthondekerwo bara. Tukĩra Moi ona warehe mbia na ndege tũkũrĩa no tũtigũkũhe kura. Rĩu andũ a Kipipiri manjĩrire njũke gũkũ mũrĩe mbia cia Kasongo no mũtikanamũhe kĩ, tondũ gĩthurano gĩkĩ Karis arehetwo nĩ JB, nĩ Riggy G, nĩ Lenny Kivuti na arata anyu othe. Nake Muthende nake arehetwo nĩ Karinda. Karinda nĩ arutĩte wĩra, mwĩna maĩ, mwĩna thitima, kwĩ ndawa thibitarĩ, akarehwo nĩ Rũkũ. Rũkũ nĩ arutĩte wĩra mwega, akarehwo nĩ Soprano. Soprano ũrĩa ũroire gĩtĩ kĩa Riggy G ũrutĩte wĩra mũru mũno. Koguo gĩtĩ gĩkĩ kĩ between team UDA Udaku kana team Riggy G JB. Nyinyi mko timu gani? Mko team Riggy G ama Udaku? Kwa hivyo Kasongo, Kasongo ya mwisho. Huyu Soprano nimemwona hapa Mbeere North, na tumeona akisema nani alichagua Riggy G, ati yeye ndiye mkubwa wa mlima. Sauti hana, atakuwaje mkubwa wetu? Mtu hana sauti atatutetea? Mundu ũtarĩ thauti no atutetere? Arauga athurirwo no ĩnda athurirwo nĩ Kasongo. Ithuĩ ti ithuĩ twathurire Riggy G, na nĩ mũĩ aheirwo wĩra nĩ Kasongo nĩkĩ? Wĩra ũrĩa arutire mũnene mũno nĩ rĩrĩa Gen Z moragirwo, e minister wa interior. Na minister wa interior Gen Z moragwo, Kasongo akĩmũpromote, akĩingata Riggy G, akĩhe Kindiki wĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũratũtwara kwega. Rĩu Ruto nake no ũratũthakĩra andũ aitũ. Amekuwa akisema sisi ni wakabila, si ndio? Na leo hii anataka wakabila wachague mtu wa chama yake. Akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ akabira, na ũmũthĩ arenda mũthure mũndũ wa UDA. Arahũthĩra Karinda ũru mũno. Anatumia Karinda vibaya. Kwa nini? Kwa sababu we na kĩama gĩake arauga andũ a kĩrĩma nĩ akabira. Gĩtikĩo tũrakĩrehe ciama citũ, kĩama kĩa Riggy G, kĩama kĩa JB. Kama sisi ni wakabila, wache tukae wakabila na watu wetu. Ruto amevuta Riggy G kazi, kweli si kweli? Amevuta Muturi kazi, kweli si kweli? Amevuta Linturi kazi, kweli si kweli? Kwani tutakuwa wajinga kiasi gani apeane mtu achaguliwe na chama yake kupitia Karinda? Anatuona sisi? Anatuona sisi? He ũndũ ũngĩ Gen Z maugaga, korona gĩthweri mangĩauga anatuona sisi mũthendeko. Harambee! Kura za Karis, nionyesheni kura za Karis. Karis akija bunge, kĩoro kĩu niĩ nĩngamuonia kũhũthĩra CDF, nĩngamuonia maũndũ mo na mũthure mũndũ mũĩ, tested and approved, akoretwo MCA kũrĩa gwake maita maigana. Muthende tiga rĩtwa Muthende, mũraigua nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Ĩndatuĩka nĩ wa Mombatha kũrĩa kwa majini, mũgũthura mũndũ gũkũ mwanjie gwĩkora na maũndũ matarĩ mega. Bwana awabariki.